Je, tutamfananisha huyu Mungu na nini? Usikae kimya, tamka neno lolote mbele za Bwana, maana anapenda kusikia sisi tukisema mbele zake. Anasema haya, njoni tusemezane. Anatuita tusemezane na yeye, anataka sisi tuongee na yeye. Bwana, usihesabu yale tuliyokukosea. Meshaki, ulishuka kwenye mwali wa moto
Hapa Mungu, tumekuja mbele zako Mfalme Mungu, tukiwa vinywa vyetu vimebeba sifa za nyimbo, lakini sifa za maneno, kwamba hayupo kama wewe Bwana, hayupo wa kufanana na wewe Mungu. Ukuu wako ni mwingi sana na matendo yako Baba ni ya ajabu. Mungu unayeachilia na kuyafanya katika maisha yetu. Hivi tulivyo tu ni kwa sababu Mungu unafanya mengi na makubwa katika maisha yetu. Kama isingekuwa wewe Bwana, wala tusingekuwa hivi tulivyo. Kama isingekuwa wewe Mungu, wala Mungu tusingekusanyika hapa. Lakini kwa sababu ya pendo lako, kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya rehema zako nyingi, Bwana tumekusanyika nasi kwa pamoja tunainua sauti zetu, e Mfalme, zikiungana na wanadamu wengine imba nyimbo za kuabudu, waliotamka maneno ya sifa mbele zako, tunaungana nao tukisema wewe Bwana unastahili, Mungu unastahili kuabudiwa. Sifa zetu e Mfalme, na zikufae na zije mbele ya kiti chako cha enzi, ziongeze utukufu wako ulionao e Mungu uliye juu. Ni katika jina la Kristo Yesu, uzipokee basi sifa zetu, ukazifanye kuwa harufu nzuri tu na manukato Baba mbele ya kiti chako cha enzi, na usikubali kwa namna zilivyo tulizozileta, katika jina la Yesu Kristo. Mungu asante kwa sababu utakuwa umepokea sifa zetu. Bwana asante na wema wako na fadhili zako Bwana ambazo umeziachilia katika maisha yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kuamini kwamba utakuwa umeshazipokea sifa zetu. Sifa zetu Bwana tunazileta mbele zako.